Aise bwana, mimi ni Musa Bigambo katika chaneli yenu pendwa ya Musa Bigambo TV. Aise bwana, bado niko katika jiji la Dodoma. Nataka nifanye mahojiano na baadhi ya vijana kuhusiana na lifestyle ya maisha yao ambayo wamekuwa wakiishi. Kwa hivyo bwana, endelea kuwa na mimi hapa hapa katika jiji la Dodoma, lakini unapotembelea chaneli yetu bwana ya Bigambo TV usisahau views, like pamoja na kusubscribe, lakini ukifanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa. Aise bwana, kaa na mimi napoenda kufanya mahojiano na vijana wa jiji la Dodoma. Aise bwana, tunarudi tena bwana, hapa ni Bigambo TV na sasa hivi nataka nifanye mahojiano na baadhi ya vijana. Kwa hivyo endelea kukaa na mimi tuweze kufahamu elimu ya kimaisha na utajifunza mengi sana kwa vijana na mambo wanayoyapitia. Kwa hivyo endelea kuwa na mimi hapa ili uweze kupata mambo moto moto. Bwana, kama kawaida nimekwambia kwamba tunaenda kukutana na baadhi ya vijana katika jiji hili la Dodoma. Kwa hivyo tunataka tupate elimu ya kimaisha kwa ujumla, lakini pia lifestyle ya vijana ambayo wanaipitia. Kwa hivyo mimi ni Musa Bigambo, endelea kuwa na mimi. Dada, mambo vipi?
Poa, kwema kabisa.
Kwema? Mambo yanasemaje?
Mambo good tu, habari yako kaka?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Unaitwa nani?
Ya, kwa jina naitwa Susan Lice. Ya, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Ya.
Okay, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Aisee, hongera sana, umependeza.
Asante sana, umependeza pia.
Asante sana. Wewe umependeza kunizidi mimi?
Yeah, of course, nawe pia umependeza kwa nafasi yako of course.
Ndio. Wewe una kipaji gani?
Kwa mimi vipaji, of course kwa vipaji navyo vingi. So maybe labda naweza kusema kipaji changu na favorite zaidi kuwa modo. Napenda masuala ya modo, napenda sana.
Unapenda kuwa modo. Na kweli nakuona kabisa una mwili wa umodo nini, hongera sana bwana.
Thank you so much. Also pia napenda kusikiza mziki, kitu hicho ambacho nakipenda sana. Yeah.
Unasema kwamba unapenda kusikiliza muziki. Lakini unaweza kuniambia kwamba katika Bongo Flava ni muziki gani ambao ni wimbo gani ambao unaupenda sana, ambao yani ukikaa unafikiria kwamba unaupiga muda wote, ambao unaweza kwa kuliwaza kwa kufanyeje, maybe umetoka darasani umechoka, una stress zako, ni wimbo gani ambao unaupenda?
Kwa nyimbo of course napenda nyimbo nyingi. Labda maybe ungeniambia labda unichezee watu gani ambao unawapenda zaidi kuwasikiliza. Maybe.
Yaani nyimbo zozote, yani nyimbo zozote za wasanii wa Bongo Flava ambazo unazipenda. Nitajie nyimbo tano ambazo unazipenda.
Kwa nyimbo tano ambazo nazipenda. Maybe nichuze nyimbo za huyu mwanadada Vanessa Mdee. Of course kwa nyimbo zake nazipenda nyimbo nyingi sana. Maybe nianza kutaja kuna wimbo unaitwa Kesh Mandame, Niroge. So kuna wimbo ambao unaitwa Wet. So ni nyimbo nyingi of course.
Katika mahojiano yangu mimi na wewe hapa sasa hivi ninaona kabisa kwamba umetaja nyimbo nyingi sana tu za Vanessa Mdee. Na maana Vanessa Mdee unampenda sana?
Yeah, of course.
Ndio role model wako?
Yeah, oh, role model wangu, yeah, somehow nampenda.
Anakuinspire vipi?
Yule mwanadada ana inspire sana kwa kiasi kikubwa sana. Kama mnavyomuona ni mdada ambaye amefanya vitu mbalimbali kwa nchi yetu ya Kitanzania. So ukija kuangalia kwenye masuala ya industry ni vitu vingi sana ambavyo ameweza kuvifanya mwanadada Vanessa Mdee. Kama mnavyomuona amefanya vitu mbalimbali, pia ni balozi katika masuala mbalimbali kama mnavyoona masuala ya mambo ya sabuni, kama mnavyoona anaendelea zaidi kuendeleza zaidi maendeleo katika nchi yetu ya Kitanzania, kuendeleza zaidi biashara yake ya sabuni hiyo Dove, kama mnavyoona inafahamika sana Tanzania nzima kote. Pia amefanya mambo mbalimbali ambao kila mwanamke of course anavutiwa nayo.
Okay. Sasa okay. Nafahamu kwamba Vanessa Mdee hapo sasa hivi katika chaneli yetu hii ya Bigambo TV anakutazama. I say Vanessa Mdee, kumbe una inspire sana vijana wengi sana katika nchi ya Kitanzania. Kwa hivyo nataka nifahamu kwamba je, ikitokea kwamba leo Vanessa Mdee anakuja kwako au anataka kusaidia wewe au kupeleka juu zaidi na wewe kama mwanamuziki kama wewe, wewe utakubali?
Yeah, of course. Nitafly.
Unapenda kuwa mwanamuziki kama Vanessa Mdee?
Yeah, napenda. Also napenda pia.
Kweli?
Yeah, of course.
Kwa nini?
Napenda, yeah, napenda. Kwa sababu gani unajua napenda? Ile kwa sababu ndio maana napenda nifanye zaidi mambo yangu. So nizidi kufahamika zaidi. So maybe naweza nika enjoy kwenye masuala ya muziki but not for now. Yeah.
Okay, asante sana. Lakini pia kuna kitu fulani ambacho nataka nikuulize hapo, lakini pia uambie watazamaji ambao wanakusikiliza katika chaneli hii ya Bigambo TV kwamba unaozungumzia vipi swala la kujiajiri mwenyewe?
Swala la kujiajiri wenyewe ni vizuri sana kwa sababu ukiangalia masuala, yani ukiangalia vijana wengi, na maanisha kwa vijana wengi ukiwatazama, watu wengi hawafikiri zaidi kwa masuala ya kujiajiri wenyewe. Wenyewe ni direct moja kwa moja wanaanza kuajiriwa. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi hapa ukija kuangalia kwa sisi wasomi wengi ambao tupo maybe niseme katika chuo chetu hichi kikuu cha Dodoma, ukiangalia vijana wengi tunawaza kuajiriwa kwanza. Mtu unaamini kwamba kitu ambacho nitasoma maybe nitaajiriwa direct serikalini, lakini no, inabidi mtu uwe una thought kwamba kitu gani ambacho nataka nije nikifanya katika maisha yangu niweze kujiajiri mwenyewe na kufika mbali zaidi. So watu wengi tukija kuangalia, watu wengi tunategemea zaidi kuajiriwa, lakini hatutegemei kujiajiri sisi kama sisi.
Oh, okay. Okay, sawa. Sasa unawaambia vipi vijana wanaokusikiliza au wanaoangalia katika televisheni hii ya Bigambo TV? Kuna wengine wako tu mtaani wamekaa, lakini wanategemea tu ni ajira serikalini. Unawashauri vipi waweze, vitu gani ambavyo wanaweza kuvifanya ili waweze kujiajiri na wenyewe waweze kufikia malengo yao?
Okay, mimi kama mimi ningependa kuwashauri vijana wenzangu kwamba inabidi wajitazame wenyewe kama wenyewe, wajitazame wenyewe kama wenyewe, waweze kujiajiri wenyewe, waingie katika fursa mbalimbali kwenye kazi tofauti tofauti. Maybe kama mtu anapenda kuwa mwanamichezo, so anaweza kaingia kwenye masuala ya mchezo. Maybe anapenda kuwa mwanamuziki, aendelee kuendeleza kipaji chake aweze kufika mbali zaidi. Hawezi jua Mungu alichompangia, so inabidi aangalie fursa yake yeye afike mbali, asitegemee tu kuajiriwa na serikali. So kwa sasa maisha ni changes.
Okay, asante sana. Lakini sasa tunaangalia ni kurudisha nyuma kidogo kabisa katika tasnia ya muziki hapa nchini Tanzania. Kuna wanamuziki wanafanya vizuri sana, tunaona wakina Diamond Platnumz wanafanya kazi kubwa sana ya muziki na ni wanapeleka zaidi ujumbe katika jamii na pia wanawasilisha au wanaiwakilisha Tanzania kimataifa. Kuna wakina Diamond Platnumz, kuna Harmonize, kuna wakina Nandy, wengi tu, wengi wengi sana, wakina nani Zuchu. Wewe unataka uwe kama wao?
Yeah, of course, maybe nikifight I should be like that. Kwa naweza nikafanya kama wao, nikifight zaidi, nikiweza kufanikiwa. Unajua masuala kama hayo, maybe kama Mungu amenipa uwezo wa kupambana zaidi, nimekubaliwa na watu, so nitaweza nikafanya kama wao, kwa sababu kama je, hicho kitu ambacho nataka nikiact na kipenda, so naweza nikawa kama wao na nikapenda zaidi nifanye.
Okay, asante sana. Mimi umesema pia unapenda umodo, si ndio?
Yeah, napenda of course.
Mimi najua kwamba kuna baadhi ya watu ambao wameshiriki sana katika masuala ya umodo, lakini wamefanya vizuri sana. Namfahamu mwanadada mrembo na maarufu sana hapa nchini Tanzania na duniani, Flaviana Matata. Wewe unapenda kuwa kama Flaviana Matata kwa sababu yeye ameiwakilisha sana Tanzania katika masuala yake ya umodo. Wewe unaweza unawaambia vipi kwamba unaweza kuwa kama Flaviana Matata?
Yeah, kuwa kama mwanadada Flaviana Matata. Kwanza ukimwangalia mwanadada Flaviana Matata amefanya vitu vingi, afu pia ni mdada ambaye ana confidence, anafanya vitu kwa kujiamini. Anaangalia natural yake yeye, amwangalii mtu mwingine. So anaangalia yani yeye kama yeye, anajiangalia yeye kama yeye kwa kiasi kikubwa kwamba afanye vitu gani. Yani amwangalii mtu, anapambana kama yeye. Kwa hiyo na mimi napenda niweze kuwa kama yeye zaidi, niweze kufika mbali zaidi. Niwe najifuata mimi kama mimi.
Okay, sawa sana. Aisee bwana, mimi hapa nipo na Susan Rice, naendelea kupiga naye story mbili tatu, lakini pia anaendelea kunipatia mawili matatu kuhusiana na masuala ya kimaisha kwa ujumla na lifestyle ambayo yeye anaipitia, lakini pia anawaasa wa Tanzania, lakini pia vijana wanaotusikiliza hapa waendelee kupambana kwa bidii na kutumia vipaji vyao ili waweze kufikia malengo yao. Wasitegemee tu ajira serikalini, lakini pia wanaweza wakafanya vitu mbalimbali au wakatumia vipaji vyao kwa ajili ya kufikia malengo yao. Unashauri vipi serikali kuhusiana na vijana?
Ningependa kuishauri serikali kwamba wazidi kututazama zaidi vijana, pia waweze kutuangalia sisi vijana kwamba kuwa tuna vipaji gani, waweze kutushika mkono zaidi katika vipaji vyetu, wasio mbali na sisi. Wawe kama waweze kutazama zaidi nchi za wenzetu, wanajali zaidi yani vipaji vya vijana mbalimbali. So hawai mbali zaidi na fursa za vijana, kwamba vijana wana mawazo gani, wana ndoto gani, hawai mbali na ndoto za vijana. Kwao wanakuwa bega kwa bega kuwashika mkono na kupambana ili waweze kufika mbali zaidi. So
Okay. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa akiamini sana vijana katika kufanya kazi, na tunaona sasa hivi nchi inaenda vizuri sana, na tunaangalia kabisa kwamba vijana sasa hivi ndio wengi wapo katika nyanja mbalimbali za uongozi katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa hivyo mimi naisupport sana serikali yangu, ninasema endeleeni kuwa na sisi, lakini pia tutaendelea kupata mambo mbalimbali. Sasa bwana, tunataka kufika mwisho. Una lipi la kuambia vijana au watazamaji wanaokusikiliza hapo, na neno gani la mwisho la kuambia?
Wow. Oh, ningependa kuambia zaidi vijana wenzangu wazidi kupambana, wazidi kuwa na mawazo ya mbele zaidi ili waweze kutimiza ndoto zao. Kwa mimi kwa hilo tu na wazo tu la kuambia vijana, pambaneni, tazameni ndoto zenu, tazameni fursa zenu ili muweze kufika mbali zaidi. Msitegemee zaidi serikali. Pambaneni nyewe kama nyewe ili muweze kufika mbali.
Okay, sawa bana, huyu ni Susan Lice na hapa bana tunaelekea mwisho wa kipindi chetu na mahojiano yetu. Mimi ni mtangazaji wako wa kila siku ambaye ni Musa Bigambo, ambaye nimekuwa nikikuletea vipindi mbalimbali vinavyohusiana na uelimishaji wa watu katika jamii, lakini pia mambo ya fursa mbalimbali. Na hapa leo nilikuwa na Susan Lice ambaye tumepiga naye story mbili tatu. Kwa hivyo ninakushukuru sana Susan Lice, naomba ugonge tano. Umetisha. Lakini bana, unapotembelea chaneli yetu usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe, lakini ukifanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa. Niwatakia asubuhi njema na endeleeni kuwa na mimi katika vipindi vijavyo.